Ni kweli kila mzazi atajitahidi kutengeneza mazingira ya kumfanya mtoto wake awe katika mazingira ya furaha, awe katika hali ya kujiona kabisa na wazazi, lakini pia haimaanishi kwamba mzazi huyo huyo anaweza akasahau kabisa majukumu ya watu wengine. Roho njema, roho safi ya mzazi haijidhihirishi kwa watoto wake peke yake, bali hata kwa jamii inayomzunguka, kwa watu wanaomtizama na watu ambao wako karibu na yeye kwa kiwango kikubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunatambua kwamba mtu ili aonekane mwema, mtu aonekane ni mzima na mtu aonekane ni mwenye huruma ni kutokana na namna ambavyo anaishi na watu, namna ambavyo anashirikiana katika jamii, lakini na namna ambavyo anatengeneza mazingira rafiki na watu wengine. Anasaidiaje jamii inayomzunguka, anasaidiaje wenye uhitaji, anaishi vipi na jamii kubwa ambayo kwa kiwango kikubwa ndio anakuwa nayo karibu zaidi kuliko hata wazazi wake. Hii issue ni moja kati ya kitu ambacho kinampa credit kubwa sana Harmonize kutokana na namna ambavyo amekuwa akijitoa. Simaanishi kwamba hana mabaya hata kidogo, hapana. Ana mabaya yake ambayo yanafichwa na mazuri ambayo anayafanya. Sasa tukiwa tunasema watu tulioko nje inakuwa haileti maana na haina nguvu zaidi, lakini wanapozungumza walioko karibu na yeye, nadhani hapa ndipo ambapo inapokuja maana halisi kabisa ya kile kinachozungumzwa. Anjella Black Angel Queen ambaye tunafahamu kabisa, tunafahamu dhahiri ndiye malkia pekee anayepatikana katika ile record label ya Konde Music Worldwide, alishare ujumbe na sisi ambao kwa namna moja ama nyingine ulitugusa wengi sana. Aliandika vitu vingi, lakini mimi nitakuja navyo vichache ambavyo yeye aliona vinafaa zaidi. Kwanza kabisa alizungumza kwamba Harmonize anamshukuru kwa mambo mengi aliyowahi kumfanyia, mambo mengi aliyomtendea, mpaka sasa hana cha kusema. Alisema ni kama kaka yake, Godfather and role model. May God bless you. Akimaanisha kabisa kwamba Mungu ambariki kwa kila alichokifanya kwa upande wake, kwa yale aliyomtendea na mambo mengine kama haya. Hii inakuja muda mchache kabisa Anjella mara baada ya kuonyesha picha ambazo zilikuwa katika location ya kushoot video ya nyimbo yake mpya inayoitwa Kioo ambayo amefanya na Harmonize. Bonge moja la nyimbo yenye mahadhi tofauti na tulivyomzoea Anjella, lakini ameweka wazi kabisa kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo yeye anazifurahia zaidi. Anaishukuru Konde Gang FC kwa kuendelea kuisupport, lakini kubwa zaidi akizungumzia namna ambavyo Harmonize amezidi kuwa ni chachu kubwa sana ya mafanikio kwake na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka saizi Kioo ya Anjella na Harmonize ipo on trending tab katika moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vyema sana nchini Tanzania. Ukipita YouTube ipo katika kwenye zile trending tab ya Tanzania ya YouTube. So Kioo ni moja kati ya nyimbo yake mpya ambazo zinafanya vizuri saizi na inaendelea kufanya vizuri. Alisema ameweka kwenye digital platforms zote, tumeona kwenye Audiomack, tumeiona YouTube ikiendelea kufanya vizuri na ni moja kati ya popular songs ndani ya Kenya. Ndani ya siku tatu tu ilikuwa ni moja kati ya popular songs, iliingia kwenye orodha nyimbo hizo kule nchini Kenya. Lakini Tanzania kama kawaida ilipanda juu kabisa na kufika number 1 on trending. Imekuja kudondoshwa mara baada ya Harmonize kutoa ngoma mpya na Tundaman siku kadhaa zilizopita nyuma, kuanzia Mei 17 Anjella ndio ilikuwa number 1 on trending ikiwa na Harmonize kwenye Kioo, namba 2 ikiwa inashuka ya Harmonize Dunia. So unaona namna gani Konde Music Worldwide walivyoiteka YouTube kwa siku kadhaa za nyuma. Ni moja kati ya vitu ambavyo Anjella anajivunia, lakini amezidi kumpongeza na kumshukuru sana ambaye anamuita kaka yake, bosi wake ambaye ni Harmonize. Hakuna asiyefahamu chemistry ambayo amekuwa nayo kati ya Anjella pamoja na Harmonize muda mrefu tangu ameanza kufanya project zao za pamoja, lakini pia haizuiliki ama haizuii maneno mazito ambayo Anjella amekuwa akiandika mara kwa mara kuonyesha shukrani kwa Harmonize. Wengi wanasema Anjella ana haki ya kumshukuru Harmonize kwa sababu ya aina ya mazingira aliyotokea. Alikuwa ni moja kati ya kina dada ambao wanapenda kujipambanua na kuonyesha kwamba wana uwezo binafsi katika kuimba, lakini hakupata sapoti yoyote kutoka kwa mtu yeyote mpaka pale ambapo Harmonize alionyesha nia ya kumshika mkono na kumsapoti. Ni ngumu sana kuona mtu wa namna hiyo akasahau fadhila, akasahau kule ambako ametoka na akajikengeuka kabisa, japo inatokea hasa kwa dada zetu hawa pindi ambapo wanakuja kukutana na ulimwengu mpya.
Lakini kwa Anjella imekuwa tofauti, na nadhani wengi wanakumbuka ujumbe mzito ambao aliuandika kipindi ambacho Harmonize analilia penzi lake kwa Kajala, huku akisisitiza na kuomba kwamba kama ingependeza ama kama itamfaa Kajala basi amsamehe kaka yake, kwa sababu yeye alikuwa amesainishwa Konde Gang, aliwakuta wakiwa pamoja, anatamani endelea akiwaona akiwa pamoja, kwa sababu Harmonize saizi si kaka yake tu, bali ni sehemu ya maisha yake. Aliandika ujumbe wenye hisia sana na kumuomba na kumsisitiza Kajala kwamba kama mwanamke nakuomba na nakuomba sana umrejee kaka yangu, kwa sababu hali yake mimi ndiye ninayeifahamu. Hii inakuja siku chache mara baada ya Harmonize kufanya press ya kurelease ile Afro East Carnival ambayo ilikuwa ni season 2, ambao alikuwa anaitangaza rasmi tarehe ya kuja kufanya show pale katika uwanja wa Uhuru. So ilikuwa ni moja kati ya bonge moja la ujumbe ambao Anjella alizungumza. Kuna kipindi Anjella alirekodiwa akiwa analia kabisa mchozi mara baada ya kuzawadiwa gari ambayo alipewa na Harmonize. So akizungumza mambo mengi kumshukuru Harmonize, anakuwa na evidence, anakuwa na vigezo, anakuwa na mambo mengi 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 ambayo kama binti, kama mwanamke ni lazima afahamu, ni lazima arudishe shukrani. Wanasema mtu unaposaidiwa kushukuru si lazima, na wala hakuna atakayeweza kukulaumu kwa kutoshukuru, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika na mtu mwenyewe aamue kwa moyo wake kwamba yes, namshukuru mtu fulani kwa jambo moja, mbili, tatu. Nikimweka pembeni Anjella, nadhani wengi mmefuatilia interviews ambazo amezifanya Tundaman katika kipindi hiki. Kasifia kwamba Harmonize ni moja kati ya watu wenye roho safi, wasio na majungu, hawana unafiki na wenye upendo. Alizungumza hayo kwa sababu ni wazi kabisa uliona video ambayo imefanyika iliyovunja rekodi kubwa duniani, kutrend Oman, kutrend na maeneo tofauti tofauti, kutrend mpaka Uturuki na maeneo kibao ya nchi, Kenya, Uganda, Tanzania ndo usiseme. Ni video ambayo Harmonize alilipia pesa zote zaidi ya shilingi milioni 10 ilimtoka kwa ajili ya kulipia hiyo video. Tundaman akasema mimi kama ni mtu mzima na kama mtu ambaye anatambua fadhila, sikuona haja ya kuendelea kukaa na hiyo video. Nikamwambia Harmonize aipandishe kwake ili angalau iendelee kutuboost, lakini pia iwe sehemu ya mimi kujitangaza, kwa sababu kimataifa Harmonize amepiga hatua kuzingatia kuliko mimi. Na guess what? Alichokisema Tundaman ndicho ambacho kimeenda kutokea. Harmonize amezidi kuipeperusha bendera vema kabisa ya Tundaman kupitia wimbo huu ambao wamefanya pamoja. So hiki anachokifanya Anjella sasa ni imani ya watu wengi sana kwamba itafikia muda nyimbo zake pia ambazo amefanya na Harmonize zinaweza zikafika mbali zaidi. Shulala tumeona tena iliyopo saizi, Kioo ni moja kati ya nyimbo ambazo anajaribu kumboost, kumpush ili afike maeneo ambayo wengine wamefika au basi hata akaribie. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, mimi nitapita nayo moja kwa moja. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, tu follow nasi tuta follow back na tutajadili mambo mengi huko. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV popote pale ulipo, maana Hatua TV with you everywhere.